Tutakuwa tunafanya zoezi la usafi katika jiji la Arusha kila Jumamosi ya kila wiki. Zoezi hili limekuwa likienda ikiongeza mwamko na mafanikio makubwa sana. Jumamosi iliyopita tulikuwa na watu takriban 1000, na baada ya pale naona mwitikio umekuwa mkubwa sana. Jumamosi hii nafikiri tutakuwa na zaidi ya watu 1500 kwa sababu machinga wamethibitisha watashiriki, bodaboda wamethibitisha watashiriki, bajaji wamethibitisha watashiriki, muungano wa wafanyabiashara wamethibitisha watashiriki, lakini walimu mbalimbali wamethibitisha kwamba watashiriki na madiwani wote kwa ujumla wao. Maana yake ni kwamba tumeanza na mabonde ya mito, lakini mwisho wa mambo yote tunachotaka ni kwamba zoezi hili lifanyike kila mahali katika jiji lote la Arusha. Na maono yangu kama meya wa jiji la Arusha ni kuhakikisha kwamba usafi unaingia kwenye vichwa vya watu. Usafi ni mind setup. Kwa hiyo tunataka kila mtu mahala pake husika ahakikishe eneo lake linakuwa safi, na pale ambako mtu anaona kuna mwingine anafanya uzembe kwenye kuchafua mazingira, basi awe na jukumu la kumkumbusha, kwa sababu jukumu la kusafisha jiji hili ni la kwetu sote.
Mahmud Saidi Omari, diwani wa kata Unga Limited. Kwanza sisi tunampongeza mstahiki meya kwa hamasa yake kubwa ambayo anaifanya katika jiji la Arusha. Na mpaka sasa hivi tunachokifurahia ni watu wengi sana wamehamasika, vijana, wakina mama, wazee wote wamehamasika katika kufanya jambo hili. Lakini si hivyo tu, mpaka hata wanafunzi wa shule wamekuwa pia wakihamasika. Na sisi tunamwahidi pia, sisi kama madiwani tutahamasisha kwenye kata zetu, Jumamosi tujitokeze kwa wingi sana.
Lamek Elias Maganga, mfanyabiashara wa eneo la Kilombero na ni katibu. Usafi wa jiji la Arusha ulikuwa unahitajika sana, maana jiji la Arusha linaitwa Geneva of Africa. Na hii kitu imepotea ndani ya miaka zaidi ya 7. Kutokana na uongozi ambao ulioko sasa hivi madarakani, umeona hilo suala la kufanya usafi wa mazingira, wadau wanashirikishwa, wamachinga wanashirikishwa, wafanyabiashara wanashirikishwa, matajiri wanashirikishwa, pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo bila kubagua. Kwa hiyo utalii wa ndani ni jukumu kubwa na utalii wa nje pia ni jukumu kubwa.
Utalii wa ndani.
Unaanza na mimi, unaanza na wewe, unaanza na sisi. Jumamosi tukutane Mto Naura.